Na sasa ni sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha, ambapo sasa tunajiunga na Renfred Masako kwa ajili ya kuangalia habari katika magazeti ambayo yametufikia. Renfred Masako, habari za saa hizi?
Ndiyo Gondo, habari asubuhi.
Salama za asubuhi.
Nzuri tu.
Nini kikubwa leo katika magazeti huko Renfred?
Katika magazeti bado watu wana lalamikia swala la umeme na vile vile Mama Tibaijuka kafanya vitu vyake jana usiku.
Basi tuangalie habari hizo kwenye magazeti leo tuliyopata.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, nina magazeti kama 7 hapa yaliyonifikia na labda nianze moja kwa moja na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe linaanza na habari inasema, taifa laomboleza umeme, wananchi wasema wengi hawatamudu, baadhi wadai ni janja ya kuilipa Dowans, wengine washauri TANESCO ibinafsishwe, na waziri Ngeleja sasa atakiwa kuachia ngazi. Katika habari nyingine iliyo chini ya gazeti hili la Nipashe hivi leo ni kesi ya rada yafikia patamu, jaji asubiriwa kutoa maamuzi Jumanne ijayo. Na swala la huko wanafunzi wa Dodoma UDOM wagoma kuingia darasani. Vile vile katika vidokezo tunaambiwa Juma Duni Haji, waziri aliyepitia misukosuko ya kisiasa, na kuna dokezo na picha yake ipo hapo, Magufuli aagiza bomoa bomoa Arusha. Katika gazeti hili pia picha kubwa inayopamba ni ya waziri wa nishati na madini Mheshimiwa William Ngeleja. Hili ni gazeti la Nipashe toleo la leo. Twende katika gazeti la Habari Leo. Habari Leo linasema Tibaijuka ang'ata usiku, tinga tinga la bomoa ukuta wa aliyetishia kumshitaki, lasafisha pia ukuta mwingine jirani na Aga Khan, na wananchi wa msifu wasema mwendo huo unafaa. Haya, habari inayofuata inasema fedha za kashfa ya rada kurejeshwa Tanzania. Bae wajiandaa namna ya kuzilipa bilioni 67, na kesi ya Isha Uingereza wapigwa faini bilioni 1.2. Habari kamili ipo ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Habari Leo na kuna vidokezo: Yudomo wagoma kusoma, muuza nyama ajiua ajitundika. Hayo ndiyo yaliyopo katika gazeti hili la Habari Leo toleo la leo Desemba 22. Tuje katika Raia Mwema. Raia Mwema anakuja na habari siri ya fichuka. Hili ni swala la vita ya umea. Na vile vile kuna habari inasema Mkapa amponza Kikwete, taarifa za faragha zaanikwa, vigogo wakana. Gazeti hili limepambwa na picha za Bwana Edward Hosea, Dr. Edward Hosea, Rais Jakaya Kikwete na Rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Baada ya kukuachia na Raia Mwema, twende katika Majira. Majira inasema nyota ya Liyumba yafifia, jaji anusa rushwa kesi ya rada, na Tanzania yahusishwa na uranium DRC. Kuna picha hapa ya Liyumba mwenyewe na mawakili wake katika gazeti la Majira toleo la leo. Tuje katika gazeti la Uhuru. Uhuru ni sakata la rada, mahakama ya baini mazingira ya rushwa, ni kufanikisha ununuzi, Bae yapigwa faini. Meya wa Arusha bado kitendawili, CCM Chadema wagombea ofisi. Dr. Magufuli afanya kweli, ageuka kachero, abaini uozo mizani huko Kibaha. Hilo ndiyo gazeti la Uhuru, na kuna picha hapa inayoonyesha mafundi wa shirika la umeme TANESCO wakihangaika kurekebisha matatizo ya umeme katika eneo. Na baada ya hapo sasa nije katika gazeti la kila siku la The Guardian. Hili gazeti linaanza na swala hilo hilo la rada na kusema ya kwamba maamuzi ya kesi hiyo ya wachanganya wengi, mambo tofauti tofauti ya mawazo ya watu. Wengine wasema hiyo kesi bana ni kama vile wameona ya kwamba kuna namna ya kuwa na upendeleo wa namna fulani kwa hayo mashirika ya kimataifa. Na vile vile meya wa Ilala anasema gharama za kisheria ni ghali sana. Na vile vile swala la umeme limejitokeza, wanasema watumizi wa umeme wasema hapana, hii TANESCO afadhali ibinafsishwe. Hili ni gazeti la The Guardian na ndio kwa ujumla ndio picha iko hapa pia ya Liyumba akitoka mahakamani hiyo jana. Baada ya habari hizo sasa tuje katika kurasa za michezo, na nianze na gazeti la mwanzo niloanza nalo, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika michezo, gazeti la Nipashe linasema Simba Yanga pressure juu, Firi asema tuna mtihani mzito kwa Mazembe.
Papic ni miujiza kuwang'oa El Haud. Haya, mafarao watibua likizo ya Poulsen. Na vile vile kuna Eto'o mwanasoka bora Afrika 2010. Picha iliyoko hapa ni Mama Rita akiwa na mshindi wa tano wa BSS. Hili ni gazeti la Nipashe toleo la leo katika ukurasa wa michezo. Ukurasa wa michezo Habari Leo, Phiri Papic pressure juu. Haya, Samuel Eto'o aweka rekodi tuzo ya CAF. Na vile vile hiyo imepambwa na picha ya Samuel Eto'o akiwa na anapozi na mchezaji mwenzake Asamoah. Hilo ni gazeti la Habari Leo, mpenzi mtazamaji. Baada ya hapo tuende katika gazeti la Raia Mwema. Gazeti la Raia Mwema michezo inasema Yusuf Manji mfadhili au ofisi ya mikopo wa Yanga? Haya, kuna swali hili pekee na ndio habari pekee iliyoko hapa. Sana sana kuna vidokezo tu. Nkama asema nataka mwanamke mrefu mwembamba mrembo, na makala inazungumzia tunaelekea kilele cha hatari. Picha iliyoko hapa ni ya Yusuf Manji. Gazeti la Raia Mwema. Twende katika Majira Michezo. Majira Michezo inasema TFF yaziweka kitako Simba Yanga FC. Eto'o aibuka mchezaji bora Afrika, Yanga kujipima na wa Brazil. Hapa pia kuna picha ya Eto'o ndogo na picha kubwa iliyopamba ukurasa huu ni ya Mama Rita akiwa na mshindi wa nne wa mashindano ya Bongo Star BSS 2010. Hilo ni gazeti la Majira. Na gazeti la Uhuru lenyewe lina habari kubwa, Taifa Stars kuwavaa mafarao mwezi ujao. Eto'o ang'ara tena Afrika, Rajevac kocha bora wa mwaka, na Serengeti sare na Kenya. Kuna kocha hapana, huyu ni refari wakati wa mechi ya Everton akimpiga kadi nyekundu huyu mshambuliaji wa Everton Victor Anchedu, anamwambia nje, kadi nyekundu hii umeiona, anamtoa nje. Tuje katika michezo, gazeti la The Guardian, gazeti la michezo, gazeti la The Guardian ina orodha ndefu ya matukio ya michezo kwa mwaka 2010. Vile vile kuna habari naam, haya ni matokeo ya kombe la dunia, na ndipo hapa Hispania anaonekana kapteni wake akiwa amelipokea hilo kombe, amelinyakua juu kwa shangwe kubwa. Huu ni ukurasa wa kwanza wa toleo maalum hili la michezo. Na baada ya hapo tuingie katika ukurasa wa mwisho. Ukurasa wa mwisho ni TP Mazembe yaweza kuwa ni kikwazo kwa Simba kupiga hatua nyingine. Naam, hiyo ndio mambo yanavyoongeza hapa, na vile vile kuna kocha Poulsen kusitisha likizo yake. Hiyo ndiyo yaliyomo katika The Guardian ukurasa wa michezo katika lile toleo maalum la kila siku. Kwa ujumla, Gondwe, hayo ndiyo yamo katika magazeti yetu ya leo. Labda tu nikumalizie na gazeti hili la michezo tupu. Kuna gazeti hapa la Champion.
Champion.
Naam, lenyewe huwa linakuwa na habari za michezo peke yake, halizungumzii habari nyingine yoyote. Zaidi kwa kweli limetawala hiyo hiyo habari za michezo hiyo ambayo makocha wa Tanzania wanapata nayo tabu. Owino awavuruga kocha Phiri na Micho, ndugu wa Robino waja kuinoa Yanga. Na vile vile kuna Mwape anasema ni Pangwe na Jerry Tegete. Haya, na Boban hakieleweki huko Sweden. Simba Yanga kulamba mamilioni CAF. Simba yaikwepa Mazembe. Undani zaidi yapo katika gazeti hili la Champion, mpenzi mtazamaji, na bila shaka hapo utaweza kupata mengi yanayohusiana na michezo. Gondwe, hayo ndiyo yaliyojiri katika magazeti ya leo.
Asante sana Renfred Masako. TP Mazembe ameendelea kuwa mwiba kwetu sasa, tuna maana kafanya vizuri sana.
Anatishia tishia sana, maana huko alikofikia alafu haje kucheza nyumbani hapa itakuwa kidogo kivumbi cha namna yake.
Yeah. Alikofikia. Lakini wanasema pia dakika 90 tulikuwa tusubiri tutaona.
Mpira unadunda.
Unadunda. Asante sana Renfred Masako.
Asante sana.
Na mtazamaji, kufikia hapo nakamilisha sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha. Asante sana na kutakia asubuhi njema.